Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nalitukuza na nalihimidi jina lako. Let your will be done, let your will be done. Mapenzi yako na yatimie siku hii ya leo. Mapenzi yako na yatimie siku hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukathibitike siku hii ya leo. Ukathibitike siku hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Keti. Mkaketi, Mungu awabariki. Ninakusalimu katika jina la Kristo Yesu. Hallelujah. Mwambie jirani yako, pastor anakusalimu katika jina la Kristo Yesu. Mwambie pastor anakusalimu katika jina la Kristo Yesu. Leo ikiwa ni siku yetu ya tatu ya kunyenyekesha mbele ya uso wa Mungu aliye hai. Amen. Na tulisema kila mmoja wetu abebe jambo lake moja. Mwambie jirani yako na jambo lako moja. Muulize jirani yako, jambo lako moja unalo? Muulize tena, jambo lako moja unalo? Unajua ukiwa na jirani yako usiashumu anakuelewa muda huo huo. Maisha yana vurugu nyingi sana. Kwa hiyo usiashumu muda huo huo anakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, kuna kitu ambacho nataka unielewe. Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao waga naaminiki kile ambacho nakisikia ndani ya moyo wangu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia ni vizuri ukajifunza kuamini ile sauti ya Mungu unayoisikia ndani ya moyo wako. Samueli wa pili sura ya 24. Ukinielewa hiki, tutakapoingia katika tendo la kiibada, you'll see the power of God. Utaona nguvu za Mungu na mguso wake. Amen. Samueli wa pili sura ya 24. Kwenye mstari wa 10. Hii ni habari ndefu, kwa nitaisoma kwa urefu alafu nitakuelezea. Samueli wa pili mstari wa 24 kuanzia mstari wa 10. Tumefika wote hapo? Second Samuel 24 from verse 10. Samuel wa pili kuanzia mstari wa 24. I mean Samuel wa pili sura ya 24 kuanzia mstari wa 10. Nami nasoma kama ilivyoandikwa. Amen. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuhesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya. Lakini sasa, e Baba, e Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi mwonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya, uchague moja.
Nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako. Sema miaka 7 ikujie katika ardhi yako, au miezi 3 ukimbie mbele za adui zako, huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Naendelea mwenyewe sasa. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa mwanadamu. Basi Bwana akawaletea Israel tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamuliwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beer-sheba 70,000. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akagairi katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu, yatosha sasa, uregeze mkono wako. Na yule malaika wa Bwana alikuwako karibu na kiwanja cha kupulia cha Arauna Myebusi. Sema na mimi, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Mstari 17. Daudi alipomwona malaika aliyewapiga watu, akanena na Bwana akasema, tazama, mimi niliyekosa ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu. Siku hiyo Gadi alimwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Haya, kwea sasa ukamwinulie Bwana madhabahu kwenye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa neno la Gadi, kama Bwana alivyomwamuru. Huyo Arauna akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifurifuri hata nchi. Arauna akasema, Bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu wake, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae akatolea yaliyo mema machoni pake. Tazama, ng'ombe hawa wa sadaka kuteketezwa, tena vyombo vya kupulia na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na kukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini ukweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharamia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupulia na wale ng'ombe wa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Sema, e Mungu nisaidie nielewe. Weka mkono wako kwenye sikio kabisa. Weka mikono yako, mwambie sasa, Mungu nisaidie nielewe. Mwambie Mungu nisaidie nielewe. Amen. Hiki kitu naweza nikakifundisha takriban hata mwezi mzima, kila siku. Lakini leo hata sielewi kwa nini Mungu amesema nije nikuelekeze ukifanye. Na toka jana wakati tukiwa kwenye yale maombi, ni kitu ambacho amekiweka ndani ya moyo wangu kwa mzigo sana. Lakini hiki ninachoenda kukupa ni kanuni ambayo itakusaidia sana katika nusu mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku hizi tatu za mwanzoni tumeshughulika na toba na rehema ya madai ambayo yametengeneza mashtaka yaliyoletwa na kosa.
Sasa kwa mliokuja leo Haya. Jana nikazungumza kwa habari ya malango, na maandiko yanasema palikuwepo na vita marangoni, nao walichagua miungu mipya marangoni. Nilikwambia toka siku ya kwanza, kuna matatizo ambayo ni sugu, kuna shida ambazo ni sugu, na hizi shida ni kwa sababu kuna vitu vimekorofishwa kati ya wanaopitia shida na Mungu. Shetani anaingia kwa sababu amepewa kazi. Shetani amepata ruksa kwa sababu amepewa uhalali. Lakini ukiangalia nature ya vurugu ya tatizo ambalo lipo, tatizo lilio sugu, ni kwa sababu kuna mlango ambao ulifunguliwa marangoni. Nikakwambia wakati mwingine unafikiri kwamba unatakiwa uwe na prayer point 20 ili vitu vitendeke. Kumbe ni kuna kitu kimoja tu marangoni ambacho iko kitu Mungu akikurehemu nacho na iko kitu kikawa na majibu kwenye maisha yako, vitu vyako vingi vitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namwambiaga mwasibu wangu kwenye biashara, namwambia wakati mwingine hatuhitaji kuwa na a lot of clients. Wakati mwingine we just need only few clients au only one client. Client ambayo akikulipa unalipa mishahara, unalipa operation cost zote na saving inabaki. And it is very possible. Sasa ni sawa na kwenye maisha. Siku nilikuwa naongea na daktari wangu mmoja. Nikamwambia Dr. George, nimechelewa kuja. Akaniambia usijali, mimi nafanya kazi kituo hospitali hii moja. Nikamwambia how could it be possible? Akaniambia hapa nachokipata kinanitosha. Ile zamani nilikuwa nahangaika, natoka hapa nitaenda kliniki huku, nitaenda huku, lakini nachokipata hapa kinanitosha. Nikakwambia jana na nakwambia na leo, katika kwenda kwako katika nusu mwaka unaweza ukawa una malengo mengi, lakini kumbe malengo yote mengi, yote mengi yanatakiwa yazaliwe na lengo hili moja. Na hilo lengo moja ndilo ambalo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, katika marangoni, mahali ambako vitu vinatakiwa vipitishwe, kama katika familia, kama katika ukoo, kuna Mungu wa kigeni ambaye alipewa mamlaka juu ya hilo jambo. Kuwa na uhakika Mungu hawezi akashughulika nalo. Ndio nitolee mfano Meku. Njoo shika. Shika microphone. Naomba nielewe vizuri, sawa? Sawa eh? Shika hii. Alafu shika mikono yake, mbane mikono. Sawa. Huyu ni Bwana Boniface. Sawa eh? Heshima yake, jambo lake moja kwenye maisha yake lipo kwenye hii microphone. Sawa eh? Lipo kwenye nini? Liko kwenye nini? Microphone. Sawa. Sasa piga maombi, piga maombi, piga maombi. Piga maombi ya vita yale. Ndio maombi ya vita hayo. Ana maombi ya vita hayo. Ana maombi ya vita hayo. Eh? Naomba kikoi. Nataka nikufundishe kitu. Uelewe tuingie kutumwinulia Mungu ibada. Ile kikoi.
Yaani maombi ya vita, unapambana na kitu kwa muda mrefu. Maandiko yanasema tujifunge nini? Eh? Amejifunga mishipi kabisa hapo. Piga sasa kwa jina la Yesu. Angalia, kuna kitu anakitafuta, si ndio? Si ndio? Na hapa anaomba, haombi kwa jina la babake, haombi kwa jina la mjomba wake, anaomba kwa jina la azunguka Yeriko, zunguka kabisa Yeriko, zunguka. Maana kuna watu wana vitabu mpaka vya maombi ya Yeriko hapa. Zunguka. Anakata kamba. Sasa inafika mahali, nipate vizuri, anafanikiwa karibia kwenye lango. Anakaribia kufika kwenye nini? Sawa. Lakini hapa kwenye lango kulikuwa kuna miungu miwili. Kuna Mungu wa Israel na kuna miungu ya kigeni. Sheria ya asili ya Mungu inasema tusiabudu miungu mingine isipokuwa nani? Isipokuwa nani? Sasa huyu kama kufunga amefunga sana, kama ni sadaka amezikabidhi sana. Na siku zote ukitoa sadaka ukiwa kifungoni, ukiona haijajibu kwa wakati, lazima moyo unarudi nyuma. Kwa hiyo kama alikuwa anatoa 500,000, anaanza kushuka. Sawa. Sasa anafika mahali anapambana langoni. Sawa. Mungu akimwangalia. Sawa. Mungu akiangalia, amekaa kwenye kiti. Mungu akimwangalia, akiangalia na kituo kikuu cha pale langoni cha kumkabidhi huyu bwana, Mungu yuko tayari kumpa, lakini Mungu anasema hapana, pamoja nilivyomuumba ndani yake nimewekeza cha kwangu. Ni kweli cha kwangu nimewekeza, ni kweli ameokoka, lakini sheria ya asili inanibana. Inanibana kwa sababu jambo lake hili moja nikimpa, wakati tayari kwenye madhabahu ya familia walishachagua miungu ya kigeni ndiyo imshikilie huyu mtu. Sasa unaweza ukakuta huyu pamoja na mtumikia Mungu anasema naona dada fulani utaolewa wiki ijayo, dada haolewi. Kwa nini? Kilichoona sio Mungu. Kwa sababu kama ni miungu ya kwao ndiyo ambayo inamshikilia kwenye kushika huduma yake. Ni mfano. Maana yake miungu ya kwao itamuonesha. Miungu inaweza ikamruhusu atumie jina la Yesu kabisa kabisa, na watu wakakimbilia hapa, na watu wakapeleka sadaka hapa, lakini kuwa na uhakika kinachofanya kazi nishakuvuruga hapo. Kinachofanya kazi si madhabahu ya Mungu, ni kile kilichopitishwa langoni. Sasa kwa kuwa huyu ameokoka lakini hajapita kwenye toba ile ya utakaso ya kutafuta shauri la Mungu kuwa dhahiri na wazi, kitakachokuwa kinamsimamia ni nani? Ni ile madhabahu. Sasa huyu inafika wakati anasema hapana, kuna uhuru na utaka wa ibada wa kumtumikia Mungu. Sasa anaanza kufanya maombi ya vita akifikiri uwezo ulioko ndani yake umefungwa na adui kwa bahati mbaya. Sasa anafika mahali maiki anatakiwa hapewe, sogea, lakini Mungu anamzuia, anamrudisha nyuma, anamrudisha basi nyuma haraka, anamrudisha nyuma. Sasa Mungu anapomrudisha nyuma, angalia, huyu alikaribia langoni lakini hajapita katika nini? Lango. Kwa hiyo kama hajapita katika lango, maana yake huyu hata afanyaje huduma, hata kama ni biashara, hufanyaje biashara? Unaweza ukawa na mawazo mazuri ya biashara, unaweza ukawa na ufundi mzuri wa biashara, hata ufanyaje, Jambo lako moja la kibiashara lililobeba uungu na udhihirisho wa Mungu haliwezi likaja kwako. Nirudie. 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 Niambia nitumie kazi yangu hii. 9 months in my mother womb. Ili nikufundishe uelewe. Ni hivi. Just a very simple language I want you to understand. Mungu amemdesign akamweka. Sawa. Kwa hiyo kati yake huyu na ardhi, huyu ana thamani kuliko ardhi. Ardhi inamhitaji huyu. Lakini adhabu ikiwepo langoni ni huyu anahitaji ardhi. Sasa hii labda ni biashara. Lakini labda katika hiyo familia marangoni ilipokuja ajenda ya biashara, wale makuhani wa familia walikabidhi biashara katika miungu ya nini? Ya kigeni. Sasa wewe umekuwa ukaja ukaokoka. Ulipookoka ile sala ya toba ni inakupeleka mbinguni tu. Yaani ukitubu tu tap mbinguni moja. Sasa zile benefit za salvation, furaha ya wokovu, yale manono, sema manono, manono ambayo sio dhambi. Sawa eh? Yaani zile makeup ambazo ukipaka haukereketi watu ndio ziko hapo. Sasa ile nyumba yako unataka kuijenga ndio iko hapo malangoni. Sawa. Sasa kama miungu mipya ilichaguliwa, alafu kile kitu kimoja kikapewa attachment, kikaambatanishwa katika ile miungu ya kigeni, maana yake huyu mtu anapookoka ataanza kudai haki zake, atasimama na andiko linalosema na yeye atarejesha mali zote zilizofichwa wapi? Gizani. Atasimama na hilo andiko. Atakuja na andiko linalosema sitakopa. Sawa. Atakuja na andiko linalosema fedha ni jawabu la mambo. Atakuja na andiko linalosema si vyema mtu huyu aishi. Akiangalia kila andiko linampa nguvu. Kwa hiyo ataenda mbele ya kiti akipambana vita, akipambana kuchukua vya kwake. Lakini pamoja na pambana kuchukua vya kwake, shetani amesimama langoni, anasema ni paka unisujudie, mimi ndo nitaachilia. Sasa huyu ameamua kuifuata nuru. Pamoja ameifuata nuru, lakini hajafanya matengenezo katika kuifuata ile nuru. Sasa Mungu yuko tayari kuachilia, lakini shetani anasema hapana, hawa walinichagua mimi katika madhabahu yao. Kwa hiyo kama walinichagua mimi katika madhabahu yao, hilo jambo moja liliosugu kwenye maisha yao ni ugomvi wako wewe Mungu na wao. Kwa hiyo huyu hajafanya matengenezo. Kwa hiyo kama hajafanya matengenezo, hili jambo haliwezi kwenda kwake. Kwa hiyo Mungu anarudi nyuma. Ndiko pale Daudi anasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sitasahau nilikuwa nakunywa kahawa chungu ili niingie kwenye maombi ya muda mrefu, maombi ya vita. Lakini nilikuwa napiga yale maombi ya vita, hakuna kinachobadilika. Tapiga yowe mpaka ukuta. Nikiona nataka kusinzia naanza kukimbia. Shetani achia mali zangu, shetani achia mali zangu. Tukapanda mlimani na rafiki yangu, tukakuta mabinti wanaomba kwa habari ya ndoa. Bwana nipe Bwana, Bwana nipe Bwana. Na sisi tukaunga, Bwana nipe Bwana, Bwana nipe Bwana. Kuna saa unafunga tatu kavu unataka matokeo.
Kuna saa unafunga saba unataka matokeo. Unamwambia Mungu wangu uko wapi? Lakini unachoenda nacho ni madai ya maombi ya vita. Lakini Mungu anasema no, katika nyumba ya kwenu hilo jambo moja hakuna aliyewahi kuja kulifanyia ibada likafanikiwa. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kila mtu na kitu kimoja ambacho ndio icon, ambacho ndio alama ya nyumba unayotokea nyumbani kwenu, ambacho iko kitu ukikipata historia yako inabadilika, maisha yako yanabadilika, na walioko nyuma yako wote maisha yao yanabadilika. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Sasa huyu anapambana, anaweza akakaa na Ashura au Zainabu, hawamjui Mungu kama yeye anavyomjua. Akamwambia, hebu peleka pale juisi itauzika. Wale wakienda kuuza juisi inauzika, lakini sio yeye akauza nini? Inachacha, haiuziki. Kwa nini? Kwa sababu marangoni hawako tayari kumruhusu apite. Ikiwa kuna shida ambayo tunayo ni crisis of identity. This is the big problem we have. Crisis of identity. Huyu kitu kimoja ndicho kimebeba utambulisho wake, lakini marangoni kuna shida. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mkaketi, wameelewa. Unapoenda kanisani sio tu unaenda eti uombe upate pesa. Pesa, it is your right. Wewe ni haki yako kuwa na hela. Ni haki yako kuwa na nini? Ni haki yako. Ila ni lazima utengeneze miundombinu katika njia, katika ulimwengu wa roho. Daudi ni mfalme, amekalia kiti cha kifalme, lakini Daudi bado kuna asili ilikuwa inamtesa. Ndio maana ukisoma kwenye Zaburi anasema, mama yangu alichukua mimba hatiani. Si kwamba mama yake hakuwa mwanamke mwema, ila kuna asili ilimkaba marangoni. Kwa hiyo bado Daudi ana agano na Mungu, lakini bado asili katika sheria ya kuzaliwa ilimfuata. Akiwa mfalme akakosea jambo moja. Alipokosea jambo moja, ugomvi ukawa kati ya Mungu na Daudi. Sasa kama Mungu anasema ana ugomvi na wewe, unakimbilia wapi? Muulize jirani yako, kama Mungu ana ugomvi na wewe kuolewa, utakimbilia wapi? Utaolewa na jini? Eh? Daudi anaingia kwenye ugomvi na Mungu, lakini Mungu anamtuma mnenaji, anamwambia muonaji, anamwambia nenda ukamwambia Daudi, mbele yake katika ugomvi nilio naye kuna vitu vitatu. Aidha awakimbie adui zake, aidha tauni, na mwingine ni kipi? Njaa. Kumbe wasoma eh? Kwa aidha wafe kwa tauni, aidha njaa, aidha akimbie adui. Katika maisha tunaoishi, hizi ndio vita zetu kuu tatu. Hizi ndio vita zetu kuu ngapi? Njaa, scarcity, njaa, upungufu. Upungufu. Kingine, kufa kwa tauni, mauti isiyotarajiwa. Kwa sababu tauni iliyobeba upanga inapoanguka mahali, watu walienda shambani wanafia shambani, Watu wako kwenye, kama kulikuwa kuna bus stand, watu wako vituoni, wako airport, wako kwenye responsibility zao, wanakufa ghafla. Hiyo ndo mauti ya tauni. Lakini vita nyingine ambayo tunayo ni kukosa ujasiri, kukimbia adui zetu, kukimbia matatizo. Sisi hapa watu wote tuliokaa hatukosi kwenye magrupu matatu. Muza jirani yako, upo grupu lipi? Muze, uko grupu ipi? Muulize uko grupu ipi? Eh? Huyu anasema yote. Unajua Jumamosi tuna ibada ya Operation Fagia. Sasa siku ile nimekuja hapa, Mungu akaniambia watoe viti, nikamwambia toeni viti. Au Mungu akaniambia wagawanye katika magrupu matatu, magrupu. Kwa hiyo akaniambia grupu moja watu wenye shida zaidi ya moja. Kwa wengine akaniambia uzao na uvimbe. Kule nyuma akaniambia magonjwa, huko akaniambia uchumi. Sawa. Lakini kuna mtu ambaye anajua sasa huyu ana shida zaidi ya moja, lakini amejibanza kule kwenye uchumi peke yake. Kuwa na matatizo mengi sio dhambi. Kuwa na shida nyingi sio, kwa sababu most of our problem we are not the source of it. Shida nyingi sisi sio sababu. Sisi tunaishi kwa kuzienzi sababu. Mwambie jirani yako, tunaishi kwa kuzienzi sababu. Sasa watu wote duniani hatukosi kwenye magrupu matatu: kukosa ujasiri, kukimbia kimbia. Leo unadaiwa, unakimbia kimbia. Aya, kufa kwa upanga, kwa tauni. Tauni inaua mara moja. Vitu kufa mara moja, vitu kusambaratika mara moja, lakini kukosa ujasiri. Daudi hajakaa sawa, watu wanakufa kwa tauni. Kila mahali akipita, yeye ndo mfalme. Na heshima ya Daudi ilikuwa kwenye kiti cha kifalme. Maana yake ni Mungu alikikasirikia kiti cha Daudi cha ufalme marangoni. Umeelewa mpaka hapo? Mungu alikikasirikia kiti cha Daudi mfalme marangoni. Most of Christian tunajihesabia haki. Hakuna injili, nisikize kwa makini. Hakuna injili ya neema kama hakuna damu ya rehema. Narudia tena. Don't comfort yourself. Don't comfort yourself. Hakuna injili ya neema kama hakuna injili ya rehema. Toba inakupeleka mbinguni, lakini toba pasipo rehema, rehema ndiyo inatengeneza neema ya kutukomboa, ya kutuweka huru kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Daudi amepigwa, kilichopigwa ni kiti. Kwa hiyo Daudi anapoenda kuomba, hawezi kwenda kuomba tena kwa habari ya utawala, hawezi tena kwenda kuomba kwa habari ya uchumi, kwa habari ya aongoze vitu watu, aongoze vitu vipi watu. Kinachotakiwa anaporudi mbele za uso wa Mungu kwa ajili ya matengenezo ni ajenda moja, kutengeneza kiti, nafasi na Mungu. Ndio maana nilikwambia nusu mwaka, badilisha mtembeo. Mwambie jirani yako, badilisha mtembeo. Badilisha mtembeo. Daudi anafanya matengenezo, maana watu wanakufa. Kiti kimepigwa cha kifalme. Asili inamtesa Daudi. Ndio maana Daudi hakuwa mtu wa hovyo aliposema mama yangu alichukua mimba hatiani. Daudi ndio mfalme aliyejua kuomba toba na rehema kwa namna ya ajabu mbele ya uso wa Mungu. Daudi huyu anaamua kuingia kwenye maombi ya matengenezo.
Mungu anamwambia malaika, geuza. Imagine. Mungu anamwambia malaika, geuza. Daudi amegeuka, amekuja kwangu na jambo lake moja. Daudi hakwenda na mambo mengi. Daudi alirudi na jambo lake moja. Daudi anageuka. Anapogeuka, Mungu anamwambia yule malaika ya kwamba Daudi asasema ni aheri aangukie kwenye mkono wangu wa rehema. Lakini aliposema ni aheri aangukie kwenye mkono wangu wa rehema, Daudi hakufanya matengenezo yoyote. Ndio maana nilitoka kwenda kuangamiza, lakini leo Daudi amerudi kwangu kwa nia moja ya matengenezo. Hajaja kukemea shetani anayeua, hajaja kufanya jambo lolote, amekuja kutafuta upatanisho kati yangu mimi na yeye katika kiti chake. Ona mtu wa Mungu, leo tunaenda kufanya upatanisho kati ya Mungu na jambo lako moja. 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 Nusu mwaka huu katika maombi yako usimnyime Mungu ibada ya toba. Usimnyime Mungu ibada ya matengenezo. Utakuta watu wana prayer point 20. Alafu kipengele cha maombi ya rehema anakiweka dakika 5. Wewe, yani dakika 5 kipengele cha rehema kinatoshaje? Kwa mfano, hiki ni kipengele ambacho hata machozi yanatakiwa yatoke paka kamasi. Ni kipengele ambacho kimewashinda wengi kwenye Biblia. Daudi alikitafuta kwa machozi. Biblia inasema Daudi akatafuta sadaka kwa sababu ya heshima yake akatakiwa kupewa bure, lakini akasema hapana, lazima nijenge madhabahu ya matengenezo, lazima nijenge madhabahu ya matengenezo. Nini? Lazima nirudishe kiti cha Mungu kwenye ardhi, kwa sababu Mungu ameikasirikia ardhi. Wacha nirudishe kiti cha Mungu kwenye ardhi. Yule mtu anamwambia mfalme, nitakupa. Anasema hapana. Kwa hiyo akanunua sehemu ya ardhi. Aliponunua sehemu ya ardhi, akapeleka wale ng'ombe. Maandiko anasema akafanya ibada. Ile ilikuwa ni ibada ya upatanisho wa kiti chake, nafasi yake. Ndiyo jambo lake kubwa Daudi aliyokuwa nalo duniani ni kiti, kwamba kati ya hilo jambo, kati ya utambulisho alionao na Mungu wake. Ndio maana nikasema leo tunaenda kuinua sadaka, sadaka ya matengenezo juu ya hilo jambo moja. Kwa hiyo nitakapokuingiza kwenye hayo maombi, kama ni adui alipata nafasi kwa sababu ya hasira ya Mungu, ni Mungu mwenyewe atamwambia wewe toka, wewe toka, wewe toka, wewe toka, kwa sababu huyu amenirejea. Wangapi wananielewa hapo? Sema sawa. Sema sawa. Sema sawa. Maandiko yanaongea kitu cha ajabu. Yanasema Mungu akagaili. Mungu akamridhia Daudi. Mungu akaridhia kiti cha Daudi. Narudia tena neno langu hili. Hakuna tatizo sugu mbele za uso wa Mungu. Hakuna tatizo sugu. Na jambo lolote likishakuwa sugu, maana yake halina nini? Tiba. Si ndio? Halina nini? Halina tiba. Kwa hiyo kama ni tatizo sugu lipo, maana yake tukienda kwake kwa matengenezo, yeye aliyetuumba. Wewe unaweza ukamshindwa mtoto wako, lakini sio Mungu kukushindwa wewe. Wewe ukamshindwa, amekataa kula muhogo wa kuchemsha ukampa sausage, sio Mungu. Amekataa kutembea kwa mguu ukamwitia Uber, sio Mungu. Sio Mungu. Mungu akiamua kumnyosha mtu, anamnyosha.
Ukishaona tatizo sugu lipo kwa muda mrefu kwenye maisha yako, jua huo ni mnyosho wa Mungu. Mimi ni mkweli, si ndio? Hey. I have to tell you the truth. I have to tell you the truth. Kuna mguso wa kimungu hatupati popote pasipo rehema ya matengenezo. Nilikwambia hatuji na mambo mengi, jambo hili moja. Sasa andaa sadaka yako. Kama una bahasha, chukua bahasha. Maana ukiweka sadaka kwenye mkono unaikunja wewe, unaipotezea heshima sadaka yako. Juzi mtu amenipa 10,000 sadaka, ameikunja, anaenda kuitoa ofisini. Ishachanika, nikasema jamani, kondoo wa Bwana hawa. That is you, that is for God. Bwana Yesu asifiwe. Usikunje, kuwa huru na dhabihu yako. Lakini hii ni sadaka. Na Mungu akitupa neema nitakuja kuelezea ujenzi wa madhabahu mpya pasipo kupata madhara. Nitakuja na hilo somo siku moja. Lakini linahitaji karibia wiki mbili au wiki nzima. Nataka ujiulize kwenye moyo wako, jambo lako moja ni lipi? Kozi nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase. Sasa tutakapoinua hii ibada ya matengenezo, hata tukisimama sasa na ile Zaburi 24 ngapi? 24 ngapi? 7. Tutakaposema enyi malango inueni vichwa vyenu, malango yatainuka. Ukishika sadaka yako, talk to your God. Talk to your God. Muulize Mungu ni kipengele kipi? Basa bora ya basata ribozala narabozi karabanda teribo sanalaba neribosa yaba nala ribosa basa boriana rabanara bozibanda. Hallelujah. Rabozini karabona naraboza kori bozanaya rikora basaborataya rabanara bozi potayana rabozina rabotela nikoriana wewe niwe na rabosaya rana kama narobozanaya ribozata rabozana ni wewe narabozaya kiriba zandarataya rikorina bojimanda. Hallelujah. Ratarabo Zandaripo. Simama hapo ulipo mbele za Bwana. Weka sabiu yako kwenye kifua chako. Bwana Mungu, umeketi kwenye kiti chako cha rehema. Mungu, nitakapoingiza kwenye hizi hatua tatu, let your will be done. Let your will be done, my Lord. Nitakapoingiza kwenye hizi hatua tatu, ukajifunue kwao Bwana. Nitakapoingiza kwenye hizi hatua tatu, ukajifunue kwao Bwana. Sema asante Yesu. Mkono wako wa kulia nyosha tu juu. No, wa kulia weka kwenye kifua chako. Ina maana hiyo kwenye ulimwengu wa roho. Sema asante Yesu kwa ajili ya wingi wa fadhili zako na kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Ninafahamu na jambo moja. Hebu litamke hilo jambo mbele za Bwana. Litamke hata kama utalirudia rudia tu, litamke. Litamke. Tukifika kwenye kipengele cha tatu pia utalitamka. Hapo itakuwa tushasogea katika anga nyingine ya patakatifu, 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 patakatifu. Sema e Bwana, niko katika uwanda wa nje na uwanda wa ndani. Nataka niingie malangoni kwako. Ninaelewa fika na dhahiri nyumba ya baba yangu, nyumba ya mama yangu, waliinua miungu ya kigeni. Maana kilichowavuta pamoja ni miungu. Kwa hiyo kuna utambulisho wa miungu. Kwa hiyo Mungu, katika hili siwezi kulaumu upande wowote. Katika hili siwezi kulaumu upande wowote. Siwezi kulaumu upande wa mama. Siwezi kulaumu upande wa baba. Bali pande zote ninazileta mbele ya uso wako. Niko kwenye uwanda wa nje na uwanda wa ndani. Ninachotafuta ni rehema. Ninacholilia ni rehema. Maana ili jambo moja limekwama kwa sababu ya hasira yako, kwa sababu ya hasira yako. Ninachotafuta ni rehema kwa damu ya Yesu. Sema e Mungu, kuna namna ukinitafuta, kuna utayari hauukuti, kwa sababu nimejihesabia haki, nimejihesabia kuweza, nimejihesabia kutenda, nimejihesabia kumiliki, nimejihesabia kuvuka. Kuna namna ukinitafuta haupati utayari wa moyo wangu. Lakini katika nusu mwaka huu, katika nusu mwaka huu, peleleza moyo wangu, rehemu moyo wangu, rehemu moyo wangu, rehemu moyo wangu. Na leo nimekuja hima hima, hima hima kwa ajili ya matengenezo ya nafsi yangu. Nafsi yangu tengenezeka, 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 tengenezeka. Moyo wa ibada uliopigwa, ulioyeyushwa, ulioondolewa, moyo wa ibada, sauti ya ibada, utayari wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada, rejeshwa, rejeshwa katika uwanda wa nje, katika uwanda wa ndani. Moyo wa ibada rejeshwa, moyo wa ibada rejeshwa kwa damu ya Yesu. Sema Bwana, yamkini ziko siku nilizojihesabia kufaa, Na kuona kwa nini vitu havitokei. Nirehemu niliponung'unika, nirehemu moyo wangu ulipochoka, maana moyo ukichoka huzalisha matamko mengi, huzalisha visivyokuwa na maana, kwa sababu tu umechoka. Lakini kwa kukaa kwangu sasa kwenye uwanda wa nje na uwanda wa ndani, uwanda wa nje, uwanda wa ndani, uwanda wa nje, ikiwa Habeli aliuawa uwandani, pamoja alikuwa na haki ya kuishi, kumbe ni kwa sababu ya kosa moja lilioondoa jambo moja lilio kubwa kwenye nyumba ya Adamu. Na mimi e Bwana, hapa nilipo kwenye uwanda wa nje na kwenye uwanda wa ndani, hapana usalama, hapana usalama. Ni hapa adui amenitesa, ni hapa adui amenionea, ni hapa nimepigwa kwa ugonjwa wa tauni, ni hapa nimepigwa kwa njaa, kwa njaa, kwa njaa, kwa njaa. Ni hapa nimeangushwa kwa tauni inayoua. Ni hapa nimekuwa mkimbizi kwenye maisha yangu mwenyewe ulionikabidhi. Nimekuwa kukimbia maadui, nimekuwa wa kujificha, nimekuwa ni mtu nisiyekuwa na makao, nimekuwa ni mtu wa kujificha, nimekuwa ni mtu wa hofu, nimekuwa ni mtu wa mashaka, kwa sababu niko uwandani. Lakini leo damu ya rehema hii nitakase, hii nitakase, hii nitakase, hii nitakase kwa damu ya Yesu. Tayari kuna kiu imeanza kuumbika ndani yetu. Tunataka tuende paka patakatifu, patakatifu, iachilie sadaka yako. Ni kuna kitu Mungu anataka akijenge. Ni kuna kitu Mungu anataka akijenge. Baba, asante. Ni kuna kitu Mungu ananiambia, kuna kiu anaiumba ndani. Kuna kiu anaiumba ndani. Kuna kiu anaiumba ndani. Kuna kiu anaiumba ndani. Ni kuna kiu Mungu anaiumba ndani ya watu muda huu. Ni kuna kiu Mungu anaiumba ndani ya watu muda huu. Ni kuna kiu Mungu anaiumba ndani ya watu muda huu. Kuna kiu ya ibada inaumbika ndani. Nakwambia tukifika patakatifu paka patakatifu patakatifu, hakuna pepo utakalosalia. Watu leo watakabidhi sadaka zao wenyewe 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 wenyewe. Kuna kitu kinaumbika ndani. Kuna kitu kinaumbika ndani. Kuna kitu kinaumbika ndani. Kuna kitu kinaumbika ndani. Kuna kitu kinaumbika. Kuna kitu kinaumbika ndani. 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 Kuna kitu cha kiibada kinaumbika. Kuna kitu cha kiibada. Kuna kitu cha kiibada kinaumbika. Kuna kitu cha kiibada kinaumbika. Mimi ni muumini wa ibada. Mimi ni muumini wa ibada. Mimi ni muumini wa ibada. Kwa hiyo hii neema najua Mungu amenipa, na lazima achilie hii neema kwako. Najua hii neema amenipa. Ndicho alichoniahidi usiku. Ndicho alichoniahidi usiku. Aliniambia na transfer hii roho ya ibada ikae kwa watu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimekuzuia, ni adhabu, viliwekwa kiibada, na Mungu anamwaga roho ya ibada. Nataka niingie kwenye stage ya pili. Ananiambia kuna kitu na kiumba kwa watoto wangu. Kuna kitu na kiumba kwa watoto wangu. Kuna kitu na kiumba. Kuna kitu na kiumba. Hiko kitu ni kikubwa kuliko tauni inayowatesa. Hiki kitu ni kikubwa kuliko njaa inayowatesa. Hiki kitu ni kikubwa kuliko walivyo wakimbizi kwa maadui zao. Hiki kitu ni kikubwa, kinaumbika.
Atmosphere imebadilika, hali ya hali imebadilika hapa, hali imebadilika hapa, hali imebadilika hapa, hali imebadilika hapa, hali imebadilika hapa. Kuna kitu kinapandishwa ndani, kuna kitu kinawekwa ndani, ni kitu cha kiibada. Yes. Kuna kitu cha kiibada kinawekwa ndani. Ili tukiingia hatua ya pili, tukiingia hatua ya pili patakuwa ni paajabu hapa. Kumbuka ni jambo moja. Ikorobozataya mandaradaya. Baba, uliniambia utaitengeneza hii mioyo. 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 Uliniambia utaifinyanga. Uliniambia utaitengeneza mpaka tutakapofika hatua ya tatu, ni kuna kitu cha kiungu kitazaliwa kwao kwa ajili ya nusu mwaka. Hii ndio ahadi ulionipa. Hii ndio ahadi ulionipa. Na Baba, tuko hatua ya kwanza ya kwenye uwanda wa nje, mahali ambako Abeli aliuawa, mahali ambako Abeli aliuawa, mahali ambako Korabashataya ulimwambia Musa, toka hapo, toka hapo na kutaka patakatifu patakatifu, mahali ambako ulimwambia Musa, toka hapo. Sema, e Bwana, niko tayari kwa hatua mbili zilizobaki. Niko tayari mfalme. Mungu, mimi niliye kuhani, nipe nafasi hii na neema hii ulionipa, ili niliingize kanisa, watoto wako uliowanunua kwa damu ya thamani, katika hatua hizi ambazo adui hazifurahii tuingie, adui hazifurahii tufike kwenye hizi hatua. Lakini siku hii ya leo Baba, kwa ajili ya nusu mwaka hatuko tayari twende wenyewe. Achilia hiyo Mungu wetu, itengeneze hiyo ndani yetu. Sema asante Mungu wa haki. Wana wa Mungu hapa mnifuatishe vizuri kabisa. What I'm doing, anachokifanya ni kuachilia neema ambayo Mungu amenipa ya kumwinulia ibada ingie kwetu. Na yeye mwenyewe yuko hapa kwa ajili ya ibada hii. Yuko hapa. Hiki kitu kitaondoka na wewe. Hiki ni zaidi ya njaa inayokutesa. Hiki ni zaidi ya tauni inayokutesa. Hiki ni zaidi ya maadui unaowakimbia. Kwa hiyo hakikisha roho yako iko very sensitive. Hakikisha roho yako iko very sensitive. Tunaingia hatua ya pili ambayo ni very sensitive. Tunaingia hatua ya pili ambayo ni very sensitive. Hii ni hatua ambayo kuna baadhi ya watu Musa aliwaacha akapanda na wachache. Sasa wewe kuwa sehemu ya kupita kwenye hizi hatua. Wengine kwenye hii hatua ya pili kuna kitu kitazaliwa kikubwa. Wengine raba sataya mandoro bosata, kitara bozia mondoro bozata, kirabozi kataya. Sema Mungu wa haki, asante kwa ajili ya uwanda wa ndani na uwanda wa nje. Asante kwa sababu umenitoa. Asante kwa sababu umenitoa hapo. Asante kwa sababu umenitoa hapo. Na sasa naingia patakatifu, patakatifu. Sema naingia daraja la pili, naingia sehemu ya pili. Nimeshika hii sadaka, bado sijaikabidhi, bado sijaikabidhi. Sema napatafuta hapo patakatifu, napatafuta patakatifu, napatafuta patakatifu, napatafuta. Ni umoyo wangu nakuja nao, ni umoyo wangu nakuja nao, ni umoyo wangu nakuja nao, ni umoyo wangu, ni umoyo wangu. Watu wameingia patakatifu sasa. Watu wameingia sehemu ya pili, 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 na jambo lao Watu wameingia sehemu ya pili, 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 watu wameingia sehemu ya pili. Ni hapo patakatifu hapo, ni hapo patakatifu hapo. Hiyo damu unayoiona ni damu ya Yesu. Hiyo damu unayoiona ni damu ya Yesu. Hiyo damu unayoiona ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Patakatifu ndio hapo, patakatifu ndio hapo, patakatifu ndio hapo, patakatifu ndio hapo, patakatifu ndio hapo. Bado hatua ya mwisho, lakini kwenye hii hatua kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinafanyika. Touch of the grace, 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 touch, touch. Kindarabasata, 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 kindarabasata. Watu wanaguswa, watu wanaguswa, watu wanaguswa na Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe. My Jesus. Mungu ananiambia kuna watu wanatikisa mikono yao kama wanatupa vitu, kama wanatupa vitu, maana yake anawavuta, anawavuta hapo. Wanatakiwa waingie na miguu yao, waingie na roho zao, waingie na miguu yao, waingie na roho zao. Rikatakarabasata, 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 rikatakarabasata. Shandaramasa. Bado tuko patakatifu, bado hatujahama hapo, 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 bado hatujahama hapo. Tupo patakatifu, bado hatujahama hapo, bado hatujahama hapo, bado hatujahama hapo. Rikorobosata, rikaraba, jiri baba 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 baba, terarararararara. Wengine wanajiona wanakusanya vitu, wengine wanajiona wanakusanya vitu, wengine mnaona mnarima, wengine mnaona mnafyeka, wengine mnaona mnavalishwa mavazi mapya, wengine mnaona mtu anakugusa, wengine mnaona miguu inakimbia, wengine mnaona kuna kitu kinaachiliwa kwako. Ni upo patakatifu, upo patakatifu. Bado hatua ya kilele, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Rikabasataya. Mungu anafinyanga mioyo, Mungu anajitengenezea nafasi ndani ya mioyo. It's for you today, it is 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 for you, it is for you, it is for you. Kuna watu 9 Mungu anasema ajenda alionayo na wao katika hatua ya kilele cha mwisho ni ajenda kubwa. Ndio maana anafungua masikio yao watu sasa. Ndio maana anafungua masikio yao watu. Ndio maana anafungua masikio yao watu. Kuna watu ni masikio yao yanafunguliwa ili wakifika kileleni waweze kupata maelekezo. Kuna watu ni masikio yao yanafunguliwa ili wakifika kileleni waweze kupata maelekezo. Kuna watu ni vinywa vinaguswa. Kuna watu ni vinywa vinaguswa. Kuna watu ni macho yanafunguliwa. Kuna watu ni pua zinafunguliwa ili wakasikia harufu iliyoko mbele yao iliyobeba uweza wa kimungu. Karabasataya, Ketikarabosataya, kerikorobosata, keribosakataya, keribosataya, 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 keribosataya. Baba, tuko patakatifu. Fungorobosakataya mandara. Hatuna vitu vingi Baba, tumebeba sadaka na jambo moja tu. Tumebeba sadaka na jambo moja tu. Tumebeba sadaka na jambo moja tu. Tuko hapa e Bwana, mahali ambako Musa alianza kuona wingu lako, mahali ambako likorobosataya. Ndiyo Baba, ndiyo Baba, ndiyo Baba. Ikorobozi karabori karabadaya masanda. Ndiyo Baba, ndiyo Baba, ndiyo Baba, ndiyo Baba. Tarabosakataya mando roko sikatara bashanda rakoso korika manda ramandikanda rikopozikanda ramazokotika mando rokopozata korokovoziki tarabajata rabadaya korokovoziki ndikanda ramazikandaya korikanda rabozikidia korimanda rabozikidia boza korimanda rabojakataya karabozakataya korimanda rabozikataya korimanda rabozikitia muzata korimanda rabozataya korimanda rabozikidia korimanda rabota kataya kanda ramondi kindia mozata koribata rabajata rabazita korimanda rabashatara. Tayari naona kuna mwelekeo, tayari naona kuna mwelekeo, tayari kunaona kuna mwelekeo. Korikatara basataya. Nyosha mkono wako ambao hujashika sadaka juu, nyosha mkono wako ambao hujashika sadaka juu. Hebu nyosha hiyo sadaka yako tena, ishike sadaka yako tena, nyosha katika hali ya kwamba unaikabidhi, nyosha katika hali ya kwamba unaikabidhi, nyosha katika hali ya kwamba unaikabidhi, ielekeze mbele ya kwamba ndio unaikabidhi. Na mimi nitatamka matamko ya kikuhani. Raposa koriba rikobo sataya manda. Father, in the mighty name of Jesus, Father, in the mighty name of Jesus, thank you for your grace, thank you for your grace, thank you for your grace. Asante kwa ajili ya neema. Father, in the mighty name, in the mighty name of Jesus. Father, we have only one prayer request. We are abasata rabosata. Tuna jambo moja tu Baba ambalo tumeliambatanisha na mioyo yetu na sadaka zetu e Bwana. Tumenyosha mikono juu na turabasataya karabasataya kitikorobosata tarapota terikorobosa keribosataya. Mungu unayepokea sadaka, Mungu unayepokea sadaka, tunaingia sasa patakatifu, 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 patakatifu. Guswa, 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 guswa. Kuna watu 20 Mungu anawagusa kwa sababu ameweka neno kwenye vinywa vyao kwa ajili ya msimu wa nusu mwaka, kwa ajili ya msimu wa nusu mwaka. Hao watu 21, watu 21, guswa, guswa. Tuko patakatifu, patakatifu sasa. Watenda kazi tuwasaidie. Zisizabasatara basata ketekatarabosataya Ketarabasataya korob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 o. Tumeingia sasa patakatifu, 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 patakatifu. Enyi marango, inueni vichwa vyenu leo, ili mfalme wa utukufu aliyebebwa kwenye jambo moja ambalo wana wa Mungu wanalo waingie nalo sasa. Tamkeno jambo moja, tamkeno jambo moja, tamkeno jambo moja, tamkeno jambo moja, tamka karababababababa, karababababababa, karabababababa, karabababababa. Shanda rabasata. Umeingia patakatifu, patakatifu sasa. Umeingia patakatifu, patakatifu sasa. Umeingia patakatifu, patakatifu sasa. Unavikwa ujasiri juu ya hilo jambo moja. Unavikwa nguvu, unavikwa uweza, unavikwa nguvu, unavikwa uweza juu ya hilo jambo moja, juu ya hilo jambo moja, juu ya hilo jambo moja. Touch. Guswa na hiyo neema ya ibada, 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 guswa na hiyo neema ya ibada. Ielekeze dhabihu yako, ielekeze dhabihu yako. This side, this side. Guswa na huo mguso wa ibada. Touch. Guswa, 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 guswa. Ni jambo lako moja lililobeba fursa, lililobeba heshima, lililobeba fursa katika msimu huu wa nusu mwaka, katika msimu huu wa nusu mwaka. There is a grace, there is a grace, there is a grace. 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 Iko neema juu ya hilo jambo moja. Iko neema juu ya hilo jambo moja. Guswa, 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 guswa. Watu wanabadilishwa levels. Watu wanabadilishwa levels. Watu wanabadilishwa levels. Watu wanabadilishwa levels. Wameingia patakatifu, patakatifu. Wameingia patakatifu, patakatifu. Watu wanapona basata juu ya jambo lako moja. Ora basataya rikorobosata rikabizi, likabizi, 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 likabizi hilo jambo. Praise and worship, naomba mbele. Likabidhi hilo jambo, likabidhi. Haya ni matengenezo yako wewe na Mungu. Wewe ni matengenezo yako wewe na Mungu. Likabidhi hilo jambo moja. Mimi nimekuingiza patakatifu, patakatifu. It's for you now. It's for you now. Mimi nimekuingiza patakatifu, patakatifu. Yorobo sataya mandara. Mahali ambako historia zinabadilishwa. Mahali ambako historia zinabadilishwa. Mara basatara bosataya. Koribataya mandoro bosata. Sijaona kama wewe, muumbaji wa vyote. Nini baba yangu, ukiwa patakatifu patakatifu, kinachokushinda? Sijaona kama wewe Baba. Nini baba yangu lilio gumu kwako? Open your mouth. Kitarabosataya.
Muumbaji wa mbingu na nchi, roho yangu ya kusifu. Ewe
When I touch you, it's the touch of the grace.
jina
Ni mguso wa neema unaingilia kati. Ni mguso wa neema unaingilia kati. Ni mguso wa neema unaingilia kati. Riposa ni hapo. Jambo lako moja ndio hilo. Lielekeze kwake. Lielekeze kwake. Lielekeze kwake.
Lielekeze kwake.
Kama wewe, Muumbaji wa mbingu na nchi, roho yangu ya kusifu wewe Mfalme, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka, nani atayesimama mbele zako?
My focus tonight is not the dabasa. Kitia bosata, kitia mosata, korabasata, ibia, ibia. Ah, natamani mngeelewa what God is doing in this service. Natamani mngeelewa what God is doing in this service. Natamani mngeelewa. Kitarabosata, jikorobosata, mandaramanda ebaza, ribo, tikatana, jikarabosa, pitia mando robosa.
Umumoja tangu mwanzo, unapita na mawazo, maarifa yako Bwana ni makubwa, kimbilio la vizazi, sijaona kama wewe. Nguvu zako Bwana wangu zinatisha. Umumoja tangu mwanzo, unapita na mawazo, maarifa yako Bwana ni makubwa. Hey, hey, hey. Kimbilio la vizazi, sijaona kama wewe. Nguvu zako Bwana wangu zinatisha. Mwambie Bwana, umumoja unapita na mawazo, maarifa yako Bwana ni makubwa, kimbilio la vizazi, sijaona kama wewe. Nguvu zako Bwana wangu zinatisha. Mwambie tu Bwana, umoja tangu mwanzo, unapita na mawazo, maarifa yako yanatisha. Kimbilio la vizazi, sijaona kama wewe. Nguvu zako Bwana wangu zinatisha. Hiyo bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu. Muumbaji wa vyote, kwani ni nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako Bwana? Yote unaweza, muumbaji wa vyote, hiyo bahari ya kutii, milima yatetemeka, kwa sauti yako, muumbaji wa vyote, ni nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako? Kwani yote unaweza.
Receive the touch. Receive the touch. Receive the touch.
Hiyo bahari ya kutii,
Receive the touch. Receive the touch. Receive the touch.
milima yatetemeka kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote, ni nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako? Yote unaweza,
Even after the touch, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
na sifa zote.
Praise.
E Bwana pokea, Bwana pokea, E Yesu pokea na sifa zote. Wewe Bwana pokea, oh Yesu pokea, Yesu pokea, Bwana pokea, Yesu pokea utukufu. Bwana pokea, oh bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Ni nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako? Kwani yote unaweza, muumbaji wa vyote. Bwana pokea, Yesu pokea na sifa zote. E Bwana pokea, Yesu pokea, Yesu pokea na sifa zote. We Bwana pokea, Yesu pokea
Worship him, worship him, worship him, worship him, worship him. He's here, he's here. Yuko hapa.
utukufu na sifa zote.
Alipano.
Bwana.
Alipano Yesu. Yuko hapa Yesu. Nikimaliza hapa nitaenda just speak very few words. Tena kutamka maneno machache, lakini yaliyobeba breakthrough, yaliyobeba kitu kwa ajili ya jambo lako moja. Is the touch of the grace. This is the touch of the grace. Touch of the grace, touch of the grace, touch of the grace. Mguso wa neema wa Mungu kufikie kwenye hilo jambo moja tumelitengeneza, tumelitafuta kwa toba. Ikatarabo sataya.
Alipano, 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 Yesu,
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Yesu,
Usikae kwenye kiti, endelea kuomba. Usikae, endelea kuomba juu ya jambo lako moja.
Yesu,
What's your need?
Yesu, we call upon your name. We call upon your name. Alipano, Alipano, yeah, Yesu, tunakuona Yesu. We call your name. Alipano, yeah, Alipano, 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 yeah, Yesu, we call your name. We call your name. Yeah, yuko hapa. Yeye na nguvu zake Bwana, na nguvu zake Bwana.
Tena namuona Bwana, namuona Bwana, yuko hapa Bwana, yuko hapa, yuko hapa. Yeah, alipano, alipano, alipano Yesu, alipano, alipano, yeah, alipano, aye, aye, aye,
Nyosha mikono yako juu.
alipano, alipano,
Nyosha mikono yako juu. He's here, our Lord. Aripano is here. He's here. He's here. He's here.
yeah, yuko hapa,
He's here. He's here. He's here.
yuko hapa Bwana,
He's here, our Lord. He's here. He's here.
yuko hapa Bwana,
He's here. He's here. Nyosha mikono yako juu. He's here.
yeah.
He's here. He's here.
Kweli namuona Bwana,
He's here. He's here. He's here. He's here. He's here.
namuona Bwana,
He's here. He's here.
namuona Bwana, yuko hapa.
Korabababababa. Korababababababa. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa.
Yeah, alipano,
Oh, yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa.
alipano,
Yuko hapa. Yuko hapa.
alipano,
Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa.
yeah, alipano,
Yuko hapa.
alipano Yesu,
Yuko hapa. Yuko hapa.
alipano je, alipano,
Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa.
namuona Bwana
Yuko hapa. Yuko hapa.
na nguvu zake
Yuko hapa. Yuko hapa. Ribabosa.
na mkono wake.
Bosataya. Rabababasa. Rabababasa. Rabababasa.
Muona Bwana
Rabababasa. Rabosa. Rabosa.
ametuzunguka Bwana
Rabosa. Rabosa. Rabosa.
na nguvu zake Bwana yuko hapa, yuko hapa, anakugusa sasa,
He's here. He's here. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Oh, natamani ungejua, natamani ungeelewa ya kwamba patakatifu, patakatifu pametukubali, pametukubali.
anakugusa sasa, anakugusa sasa, yuko hapa, yuko hapa.
He's here. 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 He's here.
Aye, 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 aye.
He's here. Aye. Aye. He's here.
Hey.
He's here. Nyosha mikono yako juu, yuko hapa.
Aye, aye, aye. Aye, aye, aye.
Jesus.
Oh, aye, aye, aye.
Jesus. Jina Rabasa.
Aye, aye, aye.
Rama. Rikabosa. Rikabosa.
Aye to Jehovah, Jehovah Jireh, aye. Aye, aye, aye. Oh, aye to Jehovah, Jehovah Shammah, Elohim, aye, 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 aye.
Bwana na nguvu zako. Aye, aye, aye.
Kila histori huwa inahitaji mwandishi atakayeandika hiyo histori. Katika hilo jambo moja ambalo leo tumeingia nalo patakatifu patakatifu, historia ikaandikwe katika paji lako la uso. Historia ikaandikwe katika paji lako la uso. History is the record of past activities. Kila ulichopitia kinabakia kuwa the past history. Leo kitu kipya kikazaliwe, kitu kipya kikazaliwe katika hilo jambo lako moja, katika hilo jambo lako moja. Touch of the grace, guswa na neema. Mungu akamwambia Daudi, nimekuridhia, nimekuridhia katika jambo lako la kiti. Na Mungu anatuambia leo, hajaja kuhangaika na hivyo, amekuja kuturidhia, amekuja kuturidhia. Mungu amekukubali, Mungu amekuridhia, Mungu amekuridhia katika hilo jambo moja. Limefunguka, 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 limefunguka.
Yeah.
Malango hayafunguliwagi na watu wengi. Hata funguo ya ofisi katika lango upewa mtu mmoja, ndio nakabidhiwa funguo. And me right now in the mighty name of Jesus, ninaiona huo ufunguo kwenye mkono wako wa kulia. Ninauona huo ufunguo kwenye mkono wako wa kulia. Ninauona huo ufunguo kwenye mkono wako wa kulia. Receive key, receive key. Pokea huo ufunguo, pokea huo ufunguo, pokea huo ufunguo.
Yeah. Aye, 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 aye. Aye, aye. Say aye, aye, aye.
International doors are open. International gates are open.
Aye, aye,
International gates are open. International gates are open. International gates are open. International gates are open.
aye, aye, aye.
International gates are open. International gates.
Riposeteri andalama. Rikatara baba wase.
Receive the key. Pokea ufunguo wa kuwa international flyer. International gates are open. International gates are open. International gates are open. International gates are open. China, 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 Uturuki, South Africa, kila mji wa kibiashara ukaukanyage, ukaukanyage. Receive the key, receive the key, receive the key, receive the key, receive the key.
Yeah. We say, ay, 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 to Jehovah Jireh, our provider, our healer. Ay, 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 ay.
Kuna wengine kusafiri katika nchi ambazo ni visa zinagongwa. It's not a miracle, si muujiza kwao, kwa sababu ni kitu ambacho they can manage. Lakini kuna wale ambao Mungu anasema leo ya kwamba baraka ambazo ziko katika nusu mwaka wata cross borders, watavuka kwenda nchi nyingine, watavuka kwenda nchi nyingine, watavuka kwenda nchi nyingine. Pokea hiyo neema, vuka sasa, vuka sasa. International gate are open, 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 international gate are open.
Aye, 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 yeah, aye, aye. Oh.
Because of today, kwa sababu ya leo, you Won't miss any life opportunities. Let me repeat again, because of today, kwa sababu ya leo, hautapoteza fursa yoyote ya maisha yako, fursa yoyote ya maisha yako, fursa ziambatane na wewe. Naposema fursa ziambatane na wewe, maana yake you won't miss any plate of gold. You won't miss any plate of gold. Ya kwamba hakuna fursa yoyote ya dhahabu itakayokupitisha, itakayokupita kuanzia leo. Maana yake hakuna kuchelewa tena. No more delay. No more delay. Watu waliona historia ikiandikwa katika malango ya kiti cha Daudi ya kwamba watu wamekufa, wamekufa kifo cha aibu. The same people after some few days, baada ya siku chache, wakaona Daudi anajenga madhabahu, wakaona Daudi anatoa sadaka, alafu wakaona Israeli hawafi tena. Kuna watu walizoea kuona vitu vyako vinaharibika kwa upanga, vinasambaratika kwa upanga. Kupitia sadaka yako juu ya hilo jambo moja, havitasambaratika tena, havitakufa tena, havitateketea tena, in the mighty name of Jesus. Chochote ulichokuja nacho leo ukamwambia Mungu, ili ndio jambo langu moja. God, if you won't answer me today, sijui nusu mwaka nitaendaje. Katika hilo jambo moja ambalo Mungu amekuelekeza ulipeleke kwake leo. Katika hilo jambo moja ambalo Mungu amekuelekeza ulitamke mbele ya uso wake leo. Warabashatara basataya, korabashatara basataya. Na mimi nasema hakuna magugu yoyote yatakayopandwa katika hiyo mbegu yako ya jambo lako moja. Hakuna magugu yoyote yatakayopandwa. You are free. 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 Hata kama umekuja kwenye nyumba hii ya ibada haukuwa na maneno mengi ya kusema, as long as uko kwenye hii atmosphere, as long as upo kwenye hii atmosphere, rudi nyumbani kwako with your miracle. Rudi nyumbani kwako with your miracle. Rudi nyumbani kwako with your miracle. Receive your miracle. I connect you with your miracle. I connect you, I connect you, I connect you. Amani hii aliyokupa ndio ikawe mtembeo wako wa nusu mwaka. Hii amani isiondoke. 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 Ondoka na upya ulioupata leo. Ondoka na upya ulioupata leo. Ondoka na huo upya. Ondoka na upya. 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 Receive the touch of the grace. You are a new person. You are a new person. You are a new person. I bless you. I bless you in the mighty name of Jesus. Ninakubariki. I bless you in the mighty name of Jesus. Hatua zako zibebe baraka za Mungu aliye hai. I bless your steps. I bless your steps. Nabariki hatua zako. Nabariki hatua zako. Nabariki hatua zako. Hakuna mahali ambako utakanyaga hautaacha alama, na hakuna atakayefuatilia hiyo alama. I bless you in the mighty name of Jesus. I bless you in the mighty name of Jesus. I bless you, I bless you, I bless you, I bless you. I bless you, I bless you, I bless you. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake na akupe amani. Akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected. Be protected. Be protected. Katika nusu mwaka huu, good news Zikakufuate. Na katika chipukizi la bad news, good news will overcome the bad news. When it is your time, it is your time. When it is your season, it is your season. Majira yakiwa ni ya kwako, ni ya kwako. Taarifa njema iwe na wewe. Hata kama taarifa mbaya itatokea, taarifa njema itakuja kuipindua taarifa mbaya. Taarifa njema iambatane na wewe. Ofisini kwako taarifa njema. Kwenye kazi ya mikono yako taarifa njema. In your house taarifa njema. Nyumbani kwako taarifa njema. Taarifa njema iwe na wewe. Be protected. Be protected. Be covered. Na kuweka wakfu na jambo lako moja hilo. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Twendeni kwa amani ya Bwana. Tutaendelea kesho.